Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na beautiful lady maze, inbox yako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Felis.
Unaitwa Felis.
Yeah.
Felis?
Kerubo.
Felis Kerubo. Kerubo, wewe ni Mkisii?
Mi ni Mkisii.
Ehe, Wakisii siku hizi pia wako na mali safi. Mnaona venye Phyllis ameumbwa akaumbika. So sasa tutumie Phyllis ama Kerubo?
Kerubo.
Tutumie Kerubo, si ndio? So Kerubo, uko na miaka ngapi?
Niko na 22.
Uko na 22 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Paipu.
Wewe ni msee wa Pipeline. Nyumbani ushago ni wapi?
Kwetu ni Ogembo.
Ogembo. Ogembo, Ogembo. Hiyo si ni huko ukienda Ogembo ni kitu kama Wajaluo Wajaluo huko ama hiyo ni Kisii bado?
Ni Kisii tu bado.
Oh, iko Kisii bado. So Kerubo, do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
Niko na msichana.
Uko na mtoto msichana. Uko naye hapa Nairobi ama ako nyumbani ushago?
Ako ushago, hayuko huku.
Oh, ako ushago. Ehe. Do you still communicate na baby daddy maybe?
No.
Oh, amuongeange na huyo jamaa. Wacha nimuite huyo jamaa. So Kerubo, sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuinbox kwa juu niko single.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah, nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Nimekaa 3 miaka 3.
Miaka 3. Miaka 3 bwana Kerubo, ile Pipeline najua bwana, wasi wa pipe bwana nawajua sana. Nishaikaa pipe by the way. Huko Pipeline wenye najua hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya.
Ai, hawanibambi huko. Hey.
So tuseme wako lakini hawakubambi.
Yeah, hawanibambi.
Sasa fanya hivi Kerubo, angalia kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine asirepeat the same same mistake.
Mwenye tulikuwa naye alikuwa ananicheat. Sasa kunicheat, sasa akakuwa na cousin wangu. Hai, nikaamua tu ni move. Yeah.
Ehe, ulimpata na cousin yako?
Alipea cousin wangu ball. Sasa alimpea ball, naye nikaona tu heri tu nikae kando.
Haya, yeye ndio baba mtoto ama ni mwingine?
Yeye ndio baba mtoto.
Wow. Huyu jamaa alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Ezra.
Ezi. Hey, jamaa wangu wa power, wewe ni hatari. Umepata Kerubo, ukampea ball akazaa tena ukapata cousin yake tena akapea ball.
Yeah.
Sasa saa hii ako na nani? Ako na cousin ama aliachana na nyinyi wote?
Sasa sijui kama wanaongea naye, sijajua bado. Yeah.
Ehe, anasaidianga mtoto maybe?
Hapana.
Asaidie mtoto. Wow. Sasa fanya hivi Kerubo, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka jamaa anakaa aje?
Nataka jamaa mwenye ako na 30, 35 hapo hivyo. Na sitaki mtu mwenye anakunywa pombe. Hata kaa hana kazi tunaweza azo. Hivyo tu.
Qualifications zingine maybe?
Zingine tunaweza saidiana by the way kwenda ndani. Heri tu akae mtu mpoa, mtu mwenye hana maneno. Hivyo tu.
So unataka tu ule mtu mwenye hana maneno, hata kama hana kazi mnaweza saidiana, muone venye mnaendelea na maisha.
Si mtu anzie umaskini ndio uone utajiri juu.
Mtu anaanzianga chini ndio akiendelea juu.
Yeah.
Guys, maze, kama uko hapo nje unasikia venye Kerubo anasema unataka ni connect na Kerubo, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Kerubo ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any other call, kuna jambo lingine maybe?
Jambo ingine sina, maybe nikipata mzee ndio tutaongea mengi. Yeah.
Ukipata mtu ndio mtaongea mengi.
Yeah.
Guys, maze, mnaona Kerubo venye ni mpole bana, eh? Mwenye atapata Kerubo atapata mali safi na anakaa wife material, si ndio? Ama wewe ni wa kusumbua?
Ah, sisumbui.
Asumbui hata ameconfirm. Guys, maze, it has been good. Kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook.